Na mzee heshima yako.
Nashukuru
Wewe ni shabiki wa Simba kindakindaki.
sana.
Tunaona Simba umetoka na huzuni sana. Nini tatizo?
Kwanza mimi naitwa Alimon Kazedoni Fakii kutoka Tandahimba.
Sawa sawa.
Mimi Korosho Boy ukipenda Mtwara huko kusini, kanda kusini.
Mtwala uko Mtwala.
Cha kwanza ninachokwambia, sisi tumetoka na huzuni kwa sababu matokeo yaliyotokea haya hatukutegemea. Na umeona mwenyewe tulishaanza kuwakalisha.
Yaani nimeona.
Sawa? Kidogo makosa madogo madogo yamefanyika kama mpira unavyojua.
Sasa kama mmewakalisha kipindi cha kwanza tunaona mmecheza mpira, mmeshinda goli moja kwa penalty, kwa mkwaju wa penalty ambao amefunga Meddie Kagere.
Ndio.
Sasa nini tatizo kipindi cha pili mmekuja mmecheza mpira ambao haukustahili? Nini tatizo?
Mpira ni gemu, ndio maana ikaitwa gemu yenyewe hii. Kwamba mwenzio akichanga vizuri anaweza akakuini. Simba kipindi cha pili kidogo kuna makosa yalijifanyika, tulijisahau, tukajikuta kwamba sisi ndio tumeshinda tunaongoza hivyo. Tukaona wale hawataweza kufanya chochote, lakini kifupi makosa kidogo yaliyofanyika yale, wao wakapata nafasi.
Sasa utasimulia nini kwa mke wako huko Tandahimba Mtwara? Utamsimulia nini sasa?
Kusimulia kupo.
Utasimulia nini wakati umetoka sare?
Kwanza wao waoni Yanga wanashangilia. Kushangilia sare, sisi tunahuzunika. Wao wanashangilia kitu gani?
Maneno ya Haji Manara msemaji wa Simba akasema hivi kwamba Yanga wakifunguka tu wanapigwa goli 5. Yanga wameonyesha kufunguka sasa tumeona na mpira unao umetazama. Sasa unasemaje sasa maneno ya Haji Manara unasikiaje?
Kufunguka Yanga ukawaona wewe wanaanguka anguka uwanjani kupoteza muda. Yanga wanaanguka anguka kupoteza muda. Lakini pia hata kama hivyo umewaona Yanga pale walivyokuwa wanacheza. Mimi nikwambie kitu kimoja tu kwamba Yanga sisi hawatuwezi, wanatuogopa. Sawa?
Wanaogopa kivipi kati mmetoa sare goli 2-2?
Wanatuogopa mpaka wanachelewesha muda.
Kuchelewesha muda sio tatizo kaka, kwa sababu ni mchezo, lakini tuseme kwamba mlipanga kushinda kutokana na maneno yenu, kutokana na kikosi chenu mnachosema mlipasa kushinda. Sasa nini kimefanya mpaka mtoe sare goli 2-2?
Matokeo ya mchezo. Hapo sasa ndo unapokuja mpira sasa. Kwamba mpira unakuwa na matokeo hayo mangapi? Matatu. Kudraw, kufunga au kufungwa. Kwa hiyo matokeo yoyote yatakayopatikana kwenye mpira unatakiwa kwanza. Ndio maana kwanza unatakiwa usije na majibu yako mfukoni. Cha kwanza, ila sisi tulijua tunakuja kushinda, lakini matokeo yametokea ya draw, sisi tunahuzunika. Na shangaa wenzetu, sisi alafu baada ya kushangilia sisi, maana sisi wametuongezea pointi moja, wanatuzidi kuturusha mbele.
Lazima ushangilie kwa sababu nyinyi mlijitamba sana mtandaoni kwamba mtashinda.
Kutamba lazima, kwani wenyewe si walikaa ndembe ndembe? Wewe uliwaona wenyewe walitembea.
Nikushukuru kaka.
Asante. Na bado waambie sasa, waambie kwanza awamu ijayo tunakuja tunawapiga 5.
Asante sana bwana. Kasimulia Mtwara. Mama Samani, mama Samani.
Mimi naenda kwa babu safari navuka mpaka Yudisongo nafika.
Haya, shukrani sana. Mama Samani, nimekuona hapa mama. Tuzungumze kidogo. Mama, habari yako mashikao?
Marahaba za kazi.
Safi safi. Mpira umemalizika sasa Simba na Yanga ametoka sare ya 2-2. Tuliona matambo mengi sana ya Haji Manara, tuliona matambo mengi sana Anton Nugazi msemaji wa Yanga, lakini pia tuliona uwanjani tofauti na kile mlichoongea.
Bahati tu, bahati tu.
Kwa hiyo bahati haikuwa upande wenu.
Bahati haikuwa upande wetu, bahati tu.
Sio mpira umewashinda.
Wapi wapi wewe, hawatushindi wale.
Na nilisikia mshabiki mmoja wa Yanga asema hivi kwamba wakiwafunga tu basi mna kumvesha nguo zake zote. Sana nawaambiaje? Mmetoa sare sasa, uone kama ni aibu mtaani.
Aibu ya nini wakati ile bahati, yaani hao wana Mungu tu.
Lakini mabingwa watetezi, kwa hiyo inabidi muoneshe mpira.
Na ndio maana kwa mabingwa wa Tanzania ndio maana kandanda safi tumecheza pale. Kwa mabingwa wa Tanzania tumeonyesha kandanda safi.
Au sio? Kwa hiyo namwambia nini sasa kocha, kwa sababu umetoa sare alafu maneno yalikuwa mengi sana.
Hakuna cha maneno, huyo ndio mpira. Wale wamebahatika wamepata hiyo pointi moja, washukuru, watulie tu. Yaani watulie tu, bahati hizo zo.
Nikushukuru. Sawa, nikushukuru mama.
Asante.
Haya, salimia nyumbani. Na mtazamaji wa Bantu TV, kama unaona ndio mashabiki wanazidi kutoka uwanjani, na sasa tunaelekea kuongea na mashabiki wa Simba kwa sababu ndio wamesalia na wanaonyesha uchungu sana kwa sababu wamepoteza mchezo huu. Tunasema wamepoteza kwa sababu walisema kwamba wanaweza kushinda. Brother, naona upo. Brother, shikamoo.
Marhaba, nimetoka Zanzibar kuja kuelekea sherekea timu yangu leo asubuhi nimefika hapa.
Zenji. Leo asubuhi. Sasa matokeo ndio kama mmeona hapo, kwa sababu mpira tunajua kwamba matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kutoa sare. Nyinyi mmethuru, lakini maneno yalikuwa mengi sana mtandaoni kwamba mtashinda game hii hapa, oh Yanga sisi tunaweza, oh Yanga si watoto wetu. Sasa haya matokeo haya. Sasa nyinyi mnajipangaje sasa michezo mingine na ligi zinaendelea, kwa sababu kuna mapinduzi hapa mbele?
Nimepokea matokeo kutoka kwetu.
Haya kaka, wasalimie Zanzibar.
Asante. Kwa Zanzibar.
Sasa tunao Zanzibar kwenye mapinduzi.
Okay, uwanja Amani.
Sasa nawaambiaje wakifika kule?
Hapa tunafanya kazi tu mapinduzi kule.
Oh, mtakule mtawafunga au vipi?
Kama kawaida.
Au mnawaambia wakimbie kama miaka mingine?
Hamna, sasa kama kawaida akaja Zanzibar pale kwetu tunamaliza kazi.
Asante asante.
Asante na kazi.
Sawa.
Na mtazamaji wa Bantu TV, kama unavyoona sasa tunaelekea kufunga. Mchezo umemalizika kwa Simba kutoa na Simba na Yanga kufunga magoli 2-2. Tunasema kwamba kimchezo tunasema wametoshana nguvu. Langu jina ni Nixon Mageni, usisahau kusubscribe channel yetu pendwa kabisa Bantu TV na kubonyeza alama kengele ili mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu za michezo na burudani za hapa nyumbani na nje ya mipaka Tanzania. Tukutane wakati mwingine.